Kuzitaka nguvu za Bwana kwenye maisha yako, angalau kila siku unaomba hata masaa haya. Unajua hata katika kuomba lazima uwe na akili. Omba sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Haya ni maarifa, kwa sababu kuomba pia kuna kanuni. Maji yakapata nguvu, lazima mwambie Mungu, maji yakapata nguvu, nami naomba nipate nguvu, biashara yangu ipate nguvu kwa jina la Yesu. Bwana, nimekuja mbele zako, imeandikwa kitabu 1, 2, 3 ya kwamba maji yakapata nguvu, hata milima ikafunikwa. Huduma yangu ipate nguvu, ianze kuongezeka katika uso wa nchi. Huduma yangu hiki, biashara ipate nguvu. Bwana, naomba nguvu, nipate nguvu ya kushika hela, nipate nguvu ili niongezeke katika uso wa nchi. Unashangaa milango inaanza kufunguka kwa sababu kuna mtu amepata nini? Nguvu. Simama hapa ulipo. Lazima utamani kupata sasa hivi nguvu. Usitoke kama ulivyokuja. Tamani kupata nguvu, na nguvu ikija ndani yako, hata kama kuna matatizo kwenye mwili wako hayawezi kukaa. Hayawezi kukaa. Hayawezi kukaa. Hata kama uko na pressure, ukipokea nguvu ya Mungu sasa hivi, hiyo pressure inaondoka. Kwa sababu pressure ni nguvu fulani ya giza. Pressure ni nguvu fulani ya adui. Mwili wako unapopata nguvu, pressure inaachia. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana, kwa maana imeandikwa, maji yakapata nguvu, maji yakapata nguvu, yakaza mikono 15. Yesu, ninaomba yapate nguvu, mikono yangu ipate nguvu hapa sasa hivi, naye ataachilia nguvu. Ondoa mazoea, yani ona Mungu na utajiri wako, upate nguvu za Bwana. Mwambie Yesu, nipate nguvu zako. Maji yakapata nguvu, nami nipate nguvu Bwana, nami nipate nguvu Bwana, nami nipate nguvu Bwana. Nguvu zako ndani yangu, nguvu zako kwenye mikono yangu, nguvu zako kwenye huduma yangu, nguvu zako Bwana kwenye maombi yangu, nguvu zako Bwana katika huduma, nipate nguvu zako. Mwambie Yesu, inua sauti namna hiyo. Omba nguvu, omba nguvu za Bwana. Omba nguvu za Bwana, omba nguvu za Bwana. Wewe omba nguvu, mwambie Yesu, naomba nguvu, nipate nguvu.
Yesu.
Pata nguvu kwa jina la Yesu, pata nguvu